Wewe. Nenda. Tano. Sawa. Niangalie hivyo hivyo. Nasema hivi, mwaka huu mtaniogopa sana. Na lazima baba yangu nitalipata kwa njia yoyote. Unaniangalia mimi kijisho mchuzi? Nasemaje? Papai langu nalitaka. Mtafikishana tu taarifa.
Odi! Odi! Tina! Tina! Niko huku. Maana wewe naye. Maana umbe yangu mpaka basi. Nimekutana na kakaako. Mika papai lake.
Ndugu yangu, jana tu mpaka toka kuniuliza jana. Tumepokeana hapa basi kwa sababu ya msingi. Na mpaka akawa na hasira mpaka. Si umenielewa?
Nakuelewa shoga yangu.
Lakini sasa unajua nikwambie ndugu yangu, mimi mzee sasa hivi kakaangu hata simuelewi. Unajua sasa hivi simuelewi kabisa. Kwa sababu gani? Maana jana alivyoniambia swala la papai, mimi papai sijachukua. Afu wiki nyingine, wewe toka unifahamu mimi. Tunapozurura zurura kwetu kote huko. Ushaona mimi nakula papai?
Ndio maana nimekutana na kakaako na midevi yake hivi. Amesema mwenzio kala papai langu. Ndio maana nikasema hata ngoja umbea huu nikuletee, maana mambo yamenifika hapa.
Lakini ndugu wangu, unajua kakaangu mimi toka walipofariki wazazi, namuona kabadilika. Sasa sijui ni mawazo, sijui ni nini, hata sielewi ndugu yangu.
Hapo shoga yangu, nikasema hata njaa gani iliyokufika wewe mpaka unakula papai la watu. Nikasema au ndio zile papa za Gigimane au vipi? Ndio maana nilikuja hapa ili uniambie kabisa, maana nakuona gani mtu mwenye matashtiti babu kubwa, leo unakula papai la watu.
Unajua kakaangu vijana kafoka sana mpaka mimi japo ndio tumefokeana, lakini sasa nikawa nafikiria papai hilo limekuwaje? Mpaka sasa hivi jibu sijalipata, mpaka kufikia hatua ananitishia mimi mpaka amani. Ina maana naelekea ile papai na umuhimu nalo sana, aidha vipi? Unajua mpaka sasa hivi sielewi.
Shoga yangu ndio nilikuwa napita kukuambia hilo, maana sijaja kuleta umbea mwingine. Huu ndio nilikuwa nakuletea umbea huu kwa sasa hivi. Ila baadaye nitakuja. Nikasema hapa kama una papai la watu uniulize, ila kama hauna basi. Wewe naenda pale kwa mama Kibinzile pale na shida naye, maana mahindi yamepanda bei sasa hivi.
Haya shoga yangu.
Fanyaga hivyo shoga yangu.
Mimi ndo nakinga kinga vinywaji mvua hii unajua tena.
Haya basi na papai la watu wataje kula
Kaka, nia yangu na madhumuni yangu kukuleta hapa. Maana mambo mengi sana nasikia huko mtaani kakaangu. Kwani maana nimeenda kwa Mafei kule kusuka papai. Nimetoka hapa sokoni papai. Huko mtaani kote papai. Mpaka nafikia toka kakaangu toka kuniua kwa sababu ya papai. Kwani hilo papai lina umuhimu wa kiasi gani kakaangu mpaka tufikie hatua ya kutaka kuuana kweli? Maskini ya Mungu, wazazi wetu waliotoka walivyofariki hata miezi 6 bado. Leo hii tunagombana kwa sababu ya kitu kidogo tu kakaangu. Bora ningekuwa nimechukua kakaangu, na mwenyewe unajua mimi sio mpenzi wa vitu hivyo. Leo nataka kuniua kakaangu. Hebu naomba niambie, hilo papai lina umuhimu wa kiasi gani ili nikakununulie ili udugu wetu uendelee, mambo haya yaishe kaka. Mimi sipendi kuona kama hivi tunakaa tunakosa amani kakaangu mwenzio.
Kwanza koma. Mimi sio kaka yako. Na kuanzia leo mimi na wewe udugu ufe. Yaani wewe unajua taabu ambayo nilikuwa naipata mimi huku? Ha?
Pindi wakati wewe huko mjini huko unakula raha, nasikia unaenda katika majumba ya starehe ya ajabu ajabu, unafanya vitu vyako vya ajabu ajabu huko. Mimi nipo na wazazi huku wanaugua, wanaumwa mpaka wanafariki. Wewe unajua tabu nilikuwa napata nayo mimi huko. Haya, hiyo sasa afadhali. Haitoshi, umetoka huko umeamua kuja kuishi hapa hapa ambapo mimi nilipokuwa naishi. Sawa, nimeweka kitu changu, kakako kaweka kitu chake, unaenda unakichukua kitu chake. Hiyo ndio heshima yako Dar es Salaam, si ndio?
Sema vipi mimi nikakununulie ili mradi tukae na amani kakaangu, watu wenyewe tuko wawili tu, mimi na wewe. Leo tukagombana kwa sababu ya papai. Naomba niambie kakaangu, na umuhimu wa kiasi gani nikakununulie?
Cha kwangu, cha kwangu kiwe cha umuhimu kisiwe cha umuhimu, lakini kitu cha kwangu nimetoka nacho huko, nimekileta eneo hili au kwenye nyumba hii, ni kitu cha kwangu mimi, sio cha mtu mwingine, na kina thamani kubwa. Ha? Watu wanaishi wana maisha yao mengine nje haya unayojua wewe. Ha? Leo unachukua kitu cha mtu unataka nini? Mimi nasemaje? Kama papai langu halijarudi, sina udugu na wewe. Yaani bora kila mtu tu afanye yake. Kila mtu afanye yake. Ninachohitaji mimi ni papai langu. Utake nataka papai, usitake nataka papai. Sitaki kitu kingine zaidi ya papai langu. Alafu nikwambie kitu, nataka papai yangu lile lile, kama umekula liteme papai langu vile vile. Mtu chake.
Baba na mama tuangalie tunapotofautiana. Toka hata miezi 6 bado. Leo tunatofautiana kwa vitu vidogo tu. Mungu naomba mnusuru kakaangu. Tuwe na amani.
Eh bwana.
Niambie rafiki.
Eh bwana, unajua kama mimi si nishakwambia hivi kwamba mimi nishakuwa China na Wahindi.
Ah, hapana bwana.
Eh.
Hujaniambia.
Okay.
Nilikuwa sijui.
Unajua maana chama?
Aba sijui manake. Manake
Yaani wewe, yaani maana yake maana chama, maana yake ni mtu mwenye hela zake.
ni chaua au aha.
Boss na chama bosi yani kifupi. Eh.
Okay.
Eh.
Ah. Ila mimi nilikutega ujue.
Eh.
Nilikutega.
Ah.
Nilikutega.
Kabisa.
Sasa mimi ujue naongea Kichina.
Unaona kitu?
Naongea Kichina kweli kweli.
Ah, nipe kidogo.
Ah.
Nipe sasa tumekutana wote. Nipe kidogo nisikie.
Ni hao.
Ni hao. Ni hao.
Maana yake nini?
Salamu sasa hizi.
Sasa hizi sasa kumbe.
Eh, sasa kumbe mambo yako bwana.
Au nikupe kingine? Ah. Tuachane na hayo bwana. Mambo anasemaje lakini?
Fresh, harakati nasemaje hapo?
Bwana tunashukuru Mungu. Maana leo bwana tupo hapa maana yake mtakati hapa kuna kishughuli kidogo.
Eh.
Bwana.
Bwana, yote tisa. Bwana, sister yako pale nimeona ana mtoto fulani kicholicholi fulani hivi pale mtani kwenu kweupe kweupe hivi white white. Vipi ile kazi mpya nini?
Kile mwanangu kile kigeni.
Eh. Kama nime
Vipi unataka nikuweke nini mzee? Mimi nakuweka tu.
matusi sasa. Matusi sasa. Unawekaje sasa? Sema hapa nipige pande, unajua eh.
Mimi nakuweka tu.
Sema baridi, hamna shida lakini. Sema yote tisa nimekumbuka. Hivi unamjua Mali?
Omari kile kibonge kile. Si ndio?
Si ndio wa mtaa bondeni pale anaka.
Wazazi yule baba yao alifariki juzi tu tumeenda kuzika.
Ya.
Ndio namfahamu.
Juzi katika kutoka katika mishemishe zangu, ujue katika kupita pita zangu mtaani hapa, nikakutana na dada yake, kuna bonge la ugomvi hapo mbele za hadhara, mbele ya watu barabarani, anampiga dada yake ni ile ile. Mimi nikaingia pale nikamgongezea hapo mwisho wa siku. Nakuja kufuatilia tetesi, anakuja kuniambia eti papai. Papai ndio akampigia dada yake kweli, huyo anajielewa kweli yule? Hivi kama hizi nakuingia akilini hata mwenyewe ndugu yangu, papai umpige ndugu yako tena hadharani, anamdhalilisha ndugu yake, sikudhalilishana kule.
Kisa papai.
Kisa papai.
Kweli. Unajua nini ndugu yangu? Unajua katika hii dunia kila mtu ana njia yake na kila mtu ana mambo yake.
Yeah.
Unajua tangu baba yao afariki na yule Omari ni mtoto wa kiume, kumbuka. Sasa kama Omari mtoto wa kiume, huwezi jua baba yake alimvuta kabla ya kumkuta Umauka. Alimuelezea kitu gani kuhusu yule papai.
Sawa, hata kama ndio aliachiwa baba yake ile papai, lakini bado ndugu yake, kumbuka. Yule ni mdogo wake. Ilipaswa akae chini mwambie baba kaacha mali 1 2 3 akaniachia papai, kuna kitu fulani kitu fulani, ndio inabidi iwe hivyo. Sasa mtu achiwe kitu kweli, rafiki yangu asema kumwambia ndugu yake hivi, naambia hata hivi kweli ndugu yako lazima umwambie nimeachia kitu na mzee wako.
Hapa kutakuwa na neno. Kutakuwa na kitu. Anyway, tuachane nayo.
Ndio
Mambo mengine asemaje lakini? Maana Nyingi bwana.
Hatari.
Ehe.
Hatari bwana, mimi nataka nikupigie songi sasa.
Ah, nipigie.
Live basi ya Kichina.
Au usinifunge kamba sasa.
Ah, sababu nikupigie kamba vipi sasa?
Eh.
Konshi to tao la, konshi to tao la, konshi to ki sawa, konshi to tao la.
Eh? Mm. Mm. Yaani hilo mwanangu umenipanga kabisa. Yaani umenipanga kwa sababu subiri, kwa sababu Kichina ujue nyimbo ya Happy Birthday ya Kichina ujue na maneno marefu au mbona mafupi?
Ah, sasa kinde. Eh. Sasa wewe sio unakuambia Wachina refu.
Ah, sawa, unajua urefu wa mtu sio urefu wa maneno.
Eh.
Eh?
Unazingua. Sasa ngoja nikupige kihindi basi.
Eh.
Kama mimi nakuzingua.
Eh.
Boss marga maza chote bencho takata zende gemere.
Sasa wewe unasemaje mimi nishaye kuchota maji? Mimi sijawahi kuchota maji bwana.
Ah, unazingua.
Jamani, jamani, jamani,
Vipi? Vipi?
baba, kaka kanipiga, kaka kanipiga,
Eh. Nani kakupiga? Kaka yako yule? Ah, hebu simama, simama kwanza, simama, hebu simama, simama kwanza. Umesema nani kakupiga?
kaka,
Huyo Omari. Sana kupiga tatizo nini tena?
baba, baba,
Nini? Yaani Omari anakupiga wewe kisa papai?
ndio, baba,
Ina maana mnagombania papai. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?